Cha Wakufunzi wa Mchezo wa Kuogelea nchini kinatarajia kufanya uchaguzi wa viongozi wa kitaifa ikiwa ni njia ya moja wapo ya kuendeleza mchezo nchini, ambapo kufikia taarifa kwa waandishi wa habari, kiongozi wa kundi hilo ameiomba serikali kuwatengea maeneo ya kujenga viwanja, yani mabwawa. Taarifa inaeleza zaidi kwamba Alexander Mwaipasi ni rais ambaye anaeleza kwa kina jinsi ambavyo wamejipanga.
Umeandaliwa, hii ni mara ya pili kufuatia kuahirisha uchaguzi wake ambao ulitakiwa ufanyike mwaka jana. Sasa kwa bahati mbaya wadau hawakujitokeza kuchukua fomu, kwa hiyo imetulazimu tuitishe tena, tutangaze tena uchaguzi upya ambao ni utekelezaji wa katiba inaotulazimu kwamba kila baada ya miaka 4 tufanye uchaguzi kwa ajili ya kuwapata viongozi wapya. Na pengine mtataka kufahamu sababu ambazo zilisababisha uchaguzi wa mwaka jana uahirishwe, mojawapo ikiwa ni uchaguzi mkuu wa taifa. Ombi la kujenga bwawa la kitaifa liko pale pale, na kwa hivi karibuni nimesikia Mheshimiwa Waziri kasema awamu ijayo ya uwanja wa taifa wana mpango wa kujenga bwawa, lakini bado kwa jinsi ninavyofahamu ilivyo, hilo bwawa sidhani kama litatusaidia kama tunavyotaka. Ingependeza zaidi kila manispaa ingetengewa eneo lake la wazi, alafu wadau katika manispaa husika, mimi naamini wangefanya jitihada na bwawa lingejengwa.